Tunamshukuru sana Rais kwa sababu ameelekeza nguvu kubwa ya maendeleo Dar es Salaam. Sasa hiyo watu wengine wanafikiri ni hisani. Hiyo ni kwa sababu ya nguvu kubwa ya upinzani iliyoko Dar es Salaam. Wapinzani wanapiga kelele, wapinzani wanataka maendeleo, serikali imetekeleza. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu sisi tunachukua kwamba ukijenga flyover, ukirekebisha barabara zilizoko Dar es Salaam. Kwa hiyo haya ambayo yanatokea Dar es Salaam sisi tunashukuru na tunawaagiza viongozi ambao wako katika nafasi zao, ambao wako katika maeneo haya, wabunge wetu, mamea wetu, wenye viti ama madiwani, wenye viti wa mitaa, wa vitongoji wanaotokana na UKAWA, wahakikishe wanakuwa karibu na miradi hii, kwa sababu miradi hii imeletwa ni kwa sababu ya nguvu ya upinzani iliyoko katika mkoa huu. Sio tukafikiri kwamba ni kwa sababu nyingine, hapana, ni kwa sababu ya nguvu iliyoko hapa. Na mimi naamini kabisa kwamba sehemu nyingine ya nchi itakayokuwa chini ya upinzani, kwa sababu ya pressure ambayo upinzani utaitoa kwenye serikali, lazima serikali itatekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo hayo kama inavyoonekana kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo miradi hiyo ambayo iko Dar es Salaam, sisi UKAWA tunachukua credit kwamba angalau kwa maeneo hayo kazi inafanyika na ndivyo tunavyotaka. Nije kwenye mambo mengine mawili madogo. Kama nilivyosema, lengo langu kubwa ilikuwa kutambulisha na kutambulisha maeneo ya kazi. Jambo lingine, mambo mawili madogo. Moja ni hili la RC wa Dar es Salaam. Imekuwa kwenye vyombo vya habari na rais amelizungumzia, mawaziri wake wamezungumzia. Unaona kuna mikanganyo ya dhahiri na kadhalika na kadhalika, na unaona kuna labda mtu anabebwa. Lakini mi nasema hivi, hebu tutende haki. Kwanza mi namkubalia rais kwamba namna ya kupanga watu wake ni kazi yake, wala hakuna mtu anaweza kumuingilia katika kupanga. Leo akisema wewe utakuwa DC wa Mafia, unakwenda Mafia tu. Akisema wewe utakuwa DC wa Hanang, unakwenda tu. Kwa hiyo kwa kweli ni anavyotaka. Lakini rais pia ni lazima atii hisia za wananchi wake. Nimemsikia jana akisema kwamba mimi siambiwi na mimi ndio rais. Ni kweli. Akasema nilichukua fomu ya kugombea urais mimi peke yangu. Kwa hiyo sasa natenda kazi zangu ninavyotaka. Ni kweli. Lakini aliruka sehemu moja. Aliruka sehemu ya kusema kwamba kufikia kwenye fomu kweli amechukua mwenyewe, lakini nani alimpigia kura? Ni Watanzania. Hakujifikisha pale yeye mwenyewe kwa kura yake, unless aseme kwamba alilazimisha hiyo kura. Lakini kama ni demokrasia kama sisi tunavyojua, basi ni Watanzania walimfikisha pale. Kwa hiyo lazima atii hisia za Watanzania hata kama ni juu ya mteule wake. Na ndivyo ilivyofanyika miaka yote. Wako marais ambao ilibidi waondoe mawaziri wao tena waliowapenda sana, kwa sababu kuna hisia imejengeka ndani ya jamii kwamba huyu mtu amefanya jambo fulani, hafai tena. Sasa kwa Makonda, mimi kwa kweli simlaumu sana. Kama yanayosemwa juu ya Makonda ni ya kweli, kama ni kweli amefeli darasa la 7 kabisa, Kama ni kweli nasema form 4 akafeli zote kabisa, kama ni kweli hivi ulitegemea afanyeje? Ulitegemea afanye nini? Aendeshe mkoa sawa sawa? Kama hizo failure ni kweli, huo uwezo wa kubeba hata wilaya uko wapi? Kwa hiyo mimi simlaumu Makonda. Yule bwana, kuna kitu kwenye uongozi inaitwa level of incompetence. Unaweza ukawa na mtu akawa very competent, ukampandisha, akawa competent, ukampandisha, akafikia maximum level of competence. Sasa wewe kwa sababu huku chini ulikuwa unampandisha, unaona anafanya vizuri, ukampandisha tena, huyo umemmaliza. Akishavuka maximum level of competence, anakwenda sasa kwenye level ya incompetence. Sasa kama kweli yale aliyoyapata ndivyo, kama ni kweli, then mimi simlaumu kwa sababu tumempeleka kwenye level of incompetence. Hana la kufanya maskini, ndio hana la kufanya. Kwa hiyo ni yule tu wa aliyemteua atambue hilo kwamba huyu ni kijana wangu, nampenda, alikuwa kweli anafanya vizuri, lakini nilipomfikisha sasa ni tatizo. Yeye ndio anatakiwa atambue hilo. Maana kama imefika mahali unavamia vituo vya habari, kama unavamia kweli kituo cha habari, Anakwenda waziri anayehusika na sekta hiyo anasikitika, anaeleza maneno yale ambayo tumeyasikia sisi kwenye mitandao, mengine mimi hata siwezi kuyarudia. Lazima kuna tatizo. Kwa hiyo mi nasema mimi Makonda hata kesho nikisikia ameingia mahali amepiga watu makofi, wala sitashangaa. Ametukana watumishi mbele ya kadamnasi, sishangai, kwa sababu kama kweli yale yaliyoandikwa ni kweli, amefika mwisho wa uwezo wake. Kwa hiyo kama bwana mkubwa hataona hilo, basi tungoje maajabu mengine. Sasa kwa upande wa rais, mimi sina ugomvi kabisa na rais. Kama nilivyosema, rais anapanga mambo yake kwa uwezo ule aliopewa na katiba. Okay? Lakini rais mzuri lazima asikilize hisia za umma, hisia za watu. Kwa sababu kama una DC ambaye amekoroga sana katika eneo hilo, there are only two things you can do. Moja ni kumuondoa kabisa kwenye UDC, au kama umemwonea huruma sana, mpeleke mahali pengine ambapo hawamjui, labda atajirekebisha. Okay. Kwa hiyo mimi naomba tu rais wetu asikilize hisia pia za watu. Amesema mitandao ye haimsumbui, yani haimnyimi usingizi. Ni kweli, hata mimi siamini sana mitandao, lakini pia si vizuri kuipuuza moja kwa moja, kwa sababu wanaoandika mle ni watu. Kuna mengine kweli hata ukisoma unajua hili limepakwa mafuta mno, lingine unajua hili limetoka kavu kavu mno. Sasa lakini kuna mengine unaona yana ukweli. Sasa inatakiwa wataalamu wake wamsaidie, wamwambie mzee, hili hapa si la kudharau, hili hapa liko hivi na kadhalika. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa upande wa Dar es Salaam leo niishie hapo. Matumaini yangu ni kwamba rais atasikiliza nani ya watu, hisia hizi za watu. Jambo la mwisho ambalo nataka nilizungumzie ni swala la katiba mpya. Najua rais amesema, kuna sehemu amesema kwamba yeye katika kampeni yake hajazungumzia habari ya katiba mpya. Kwa hiyo maana yake is not a priority. Lakini Sote Watanzania tunajua mchakato wa katiba mpya baada ya presha kutoka kwa wapinzani umetekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 4. Tume ya Warioba imezunguka nchi nzima kupata maoni ya wananchi. Watu wameacha kazi zao kwenda kutoa maoni yao. Watu wamelipwa kwa kodi zetu, tena wamelipwa vizuri sana. Bunge la katiba kwanza, kabla ya bunge, zile kamati za katiba zile za kwenye kata na kwenye wilaya zikaundwa zikafanya kazi. Hizo zote ni gharama. Tukaenda kwenye bunge la katiba, bunge la watu 629, wamekaa muda wote wakatoka na katiba inaitwa katiba iliyopendekezwa. Serikali hiyo hiyo ya chama hicho hicho leo ikisema kwamba katiba si priority, sisi wapinzani hatuelewi. Kwa sababu kama kuna kitu ambacho kimekula muda namna hiyo, kimekula gharama namna hiyo ya fedha za mlipa kodi, chama hicho hicho kiko madarakani, kwa sababu tu amebadilika rais, leo tunaambiwa kwamba katiba mpya si priority. Sisi wapinzani tunashangaa na tunamwomba rais, tunamwambia rais kuna hela za umma zimezama pale, katiba ya pendekezo iliyopendekezwa imekwisha toka. Kama haikubali ile basi airudishe kwenye bunge ifanyike marekebisho kwenye bunge la katiba lingine. Sijui ataitoa wapi, maana hata taratibu za sheria nao haziruhusu. Kinachotakiwa sasa ni wananchi wapige kura ya maoni, halafu tujue tuna katiba ya namna gani.